Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, vijana wenzangu, upatieni faida ujana wenu kabla ya uzee kukufikeni. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza kwamba la tazulu qadam abdu yawma alqiyama hatta yusal an arba'i, hautondoka unyayo ama miguu haitondoka siku ya Kiyama miguu ya mja mpaka ulize kunako mambo manne. Lakini katika manne hayo mtu ataulizwa unako umri wake, ule ujana wake ameutumia vipi? Ameutumia vipi? Ataulizwa siku hiyo, kabla unyayo haujaondoka, ataulizwa ujana wake ameutumia vipi. Na siku hiyo la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Atakapoulizwa mtu kunako ujana wake ameutumia vipi, atasema yaliyo ya kweli tu, kwamba ujana wangu nimeutumia katika ulevi, ujana wangu nimeutumia katika madawa ya kulevya, ujana wangu nimeutumia katika kukaba watu kwa dhulumu, ujana wangu nimeutumia mimi katika kusababisha kupoteza watu nafsi zao. Hatosema mtu isipokuwa ya kweli ndiyo atakayoyasema. Kama mtu ameutumia ujana wake katika mfumo huu, siku hiyo atasema. Na yule ambaye ujana wake ameutumia katika mambo ya kheri, kadhalika atasema, ujana wangu nimeutumia mimi katika kuabudu wewe, ujana wangu nimeutumia katika kujitolea katika njia yako ya Allah mtukufu. Kwa kila mmoja atasema ya kweli. Watakaojuta siku hiyo ni wale vijana ambao ujana wao wanautumia katika mambo ya maasiya, katika mambo machafu, mambo ya kumghadhibisha Allah mtukufu. Siku hiyo watajuta na kusema kwamba laiti umri wao ama ujana wao wangeutumia katika kumwabudu Allah mtukufu ili wawe katika watu wema. Lakini muda huo ulikwisha pita. Ni muda wako sasa, ewe kijana, rejea kwa Allah mtukufu, ujana wako utumie katika kutafuta radhi zake Allah.